Chuo cha Mipango tunafikisha miaka 45 toka chuo kilipoanzishwa mwaka 1979. Katika maonyesho haya ya wiki ya kitaifa ya elimu na ubunifu, tumekutana na wahitimu mbalimbali waliosoma chuo cha Mipango. Naomba tuwasikilize, tusikie shuhuda zao juu ya chuo cha Mipango ndani ya miaka hii 45 toka chuo kuanzishwa.
Mimi ninaitwa George Frank Kinyashi, ni sasa hivi ni profesa katika chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru ambacho kiko kule Arusha, na ni mhitimu wa chuo cha Mipango. Nilijiunga chuo cha Mipango pale mwaka 2001 kwa programu ya postgraduate diploma ikiitwa Postgraduate Diploma in Environmental Planning. Ile ni programu ya mwaka mmoja, kwa hiyo tulijifunza pale environmental planning. Baada ya kumaliza pale nikapata nafasi ya kufanya kazi na chuo cha Mipango. Kwa hiyo mwaka mmoja baadaye, ile 2002 kumaliza, 2003 nikaanza pale. Nilianza kama part time hivi, nikafanya miezi 6, baadaye nikapata nafasi ya kuajiriwa mwezi wa 6 mwaka 2003. Na nilifurahi sana kufanya kazi na chuo cha Mipango. Kweli nilifanya pale kwa miaka takribani 20, na mwaka 2022 nikapata nafasi ya kuteuliwa kuwa makamu mkuu wa chuo kwa upande wa taaluma, tafiti na ushauri elekezi wa chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Lakini nirudi kama mhitimu na kama mfanyakazi wa chuo cha Mipango pale. Nilihudumu pale chuo cha Mipango katika nafasi mbalimbali kama mhadhiri na kama mratibu wa kozi mbalimbali. Na baada ya ile postgraduate development planning nilijifunza pia mambo ya mipango ya mikoa ambao wanaita Regional Development Planning. Hii Regional Development Planning ni fani ambayo kwa Tanzania kwa mtindo wa kipekee inatolewa pale chuo cha Mipango. Ninajua kwamba chuo cha ardhi na wenyewe wanatoa Regional Development Planning, lakini wenyewe wamejikita sana katika physical, yani kwa mfano mipango miji, mipango ya ardhi, lakini kwa ile kozi inayotolewa chuo cha Mipango yenyewe imejikita haswa katika mipango ya maendeleo ya kiuchumi, kutafsiri sera na kuziweka katika maendeleo. Sasa kidogo inachanganya, mtu akisikia regional anafikiria mkoa, lakini regional ile inayotamkwa pale haswa ni kuongea masuala ya kikanda, na kanda inaweza ikawa ukanda unaohusiana na ukanda wa maeneo ya kijijini, ukanda wa maeneo ya mjini, ukanda wa Afrika Mashariki, unaweza ukawa ukanda wa Afrika. Kwa hiyo hiyo dhana ya regional huwa inatafsiriwa vibaya mara nyingi, lakini tunajua kuna idara pale kabisa inaitwa Rural and Regional Development Planning ambayo imejikita na niseme tu nilibahatika kuwa mkuu wa idara wa hiyo idara, na tumekuwa tukiitafsiri na hata sasa wenzangu bado wanaendelea kutafsiri vizuri juu ya hiyo dhana ya regional development. Na kiukweli kwa sasa hivi tunaona wametanua wigo, wanatoka sasa na mashirikiano na mashirika ya nchi za nje, lakini yanashirikiana na vyuo mbalimbali na wanafanya kazi hizi na watu wa vijijini. Tunaona kuna miradi ya ng'ombe kule kanda ya Ziwa, kuna miradi ya umwagiliaji, kuna miradi ya kukamua mafuta huku Kondoa, na hii ni inaonyesha ule jinsi gani ile rural na regional development inavyofanya kazi. Kwa hiyo niwapongeze tu katika hii miaka 45 ya umahiri katika mipango, kuna mabadiliko makubwa. Ukiangalia kwenye upande wa ile dhana yenyewe, kipindi kile wakati chuo kinaanza walikuwa haswa wanajikita katika kuunganisha tu watu na kushirikisha watu, lakini sasa wanatanua dhana hii na kuwa na miradi sio tu kufundisha, lakini inakuwepo miradi ambayo ni halisi inafanyika katika jamii. Kwa hiyo katika hii miaka 45 nipongeze chuo cha Mipango, na kwa kweli niseme sasa waendelee. Na labda katika kuendelea huku ni vizuri pia kupanua mahusiano na taasisi za ndani kwa maana ya vyuo vya elimu ya juu, lakini kupanua mahusiano na taasisi za nje. Hiyo itasaidia pia kuzidi kutafsiri hii dhana ya mipango ya mikoa. Ni washukuru sana na niwatakie kila heri katika safari ya miaka 45 mingine ijayo. Asante.